J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwani ndo wanasema leo? Ndo wanasema leo wenyewe ni watani, sio wapinzani.
Inasemekana hivyo.
Ya, hawa ni watani wetu wa jadi ambao kila tukikutana tunawatekenya, wanacheka, tunataniana kama hivyo. Ni utani tu lakini.
Okay.
Tukiwatekenya wanacheka kama hivyo. Ni utani ila ndo kama hivyo tunaishi nao hivyo hivyo, lakini kwenye upinzani
Makame, imekuwa mara ya 4 mfululizo.
Yeah.
Ni aghalabu ama ni mara chache sana kuona mnashinda mara 4 mfululizo. Hii consistency inatokana na nini?
Mara ya kwanza.
Ni kwa sababu ya ubora. Ubora si hatuna propaganda, unajua timu yetu si nzuri.
Endelea, endelea.
Tunakuja kwa nguvu. Umeona, tumekuja kwa nguvu wote hapa kama unavyotuona, kwa sababu tulijua kabisa tunakwenda kumfunga, japo sio rahisi. Unajua kushinda kwenye dabi sio rahisi kama yani watu wanavyofikiria. Sisi tuko vizuri, lakini lazima utoe jasho kwenye dabi. Tumegongesha miamba karibia mara tatu, Mungu amewasaidia. Sijui ni Mungu si ndo alienda wanakoenda. Wamejitahidi sana, kama walienda kusali au kuswali, wamejitahidi, wamefanikiwa sana.
Wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa sababu tumegongesha miamba mara tatu, si mara nne. Na tumefanikiwa kushinda. Kwangu mimi nimefurahi sana tukiwa na wenzangu hapa. Watoto wa mama hapa, ukisoma t-shirt zetu.
Mtoto wa mama, mtoto wa mama Kizimkazi.
Ya, kwa hiyo sisi tumefurahi, tumeshinda.
Nani man of the match katika mchezo wa leo?
Sisi kiukweli kwangu mimi man of the match mimi namshukuru rais kwa kweli, kwa sababu rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatupambania wana michezo. Tunakuwa na nguvu, tunakuja kwa amani uwanjani kama hivi.
Na
Ushaelewa? Kwa hiyo si tunakuja tuna furaha tukiwa na uhakika. Ya, tunakuja tunarudi, tunakuja kwa amani, tunarudi kwa amani.
unakuja kwa amani na unarudi kwa amani.
Ulinzi uko vizuri, ambulance ziko nyingi kwa kweli, hata wanetu wa Simba wamshukuru sana rais kwa sababu ambulance upande wao zilikuwa kama 50 hivi. Kwa hiyo zimewasaidia sana kwa sababu wamezimia wengi, wamepatiwa matibabu kwa wakati, kwa hiyo tunamshukuru.
Makame, kuna kipindi Simba walikuwa wanalalamika kuhusiana na neno kimoko. Leo hii kimoko kimekuja kwao. Kina uzito gani kimoko?
Ehe. Hawa huyu ndo anaweza kuelezea kuhusu kimoko. Ndo engo zake na huyu hapa Maokoto.
Hebu tuelezee kuhusu kimoko.
Naam.
Kimoko, kimoko, kimoko.
Waandishi, semaji nimefika, semaji.
Mwandishi, umekula kwanza wewe?
Mimi nimekula.
Mwandishi umekula wewe?
Noti hizo.
Hapo ukisikia
Waandishi,
Leta nimsikie.
mzee wa maokoto ndio mimi bwana.
Leta nimsikie.
Mwandishi umekula wewe?
Eh bwana.
Na
waandishi, waandishi, waandishi.
Tuendelee kwenye kimoko.
ukitaka kujua umuhimu wa kimoko, kawaulize ndugu zetu wakina Kisugu leo hii, watakueleza wako kwenye maumivu ya aina gani. Ninachoshukuru, mchana tuliambiana kabisa, jamani, naombeni mtoke mmekula, tukawanunulia na Panado pale, walifuata mawazo yetu. Panado walinunua na imani, ndio maana leo katika watakao wamezimia, huwezi kumuona Kisugu wala Mzaramo wala mzee wa saluti.
Wako hospitali.
Niliwapa nani? Niliwapa Panado wakati wa kuingia uwanjani. Haki ya Mungu niliwapa mimi.
Tuliokopo naye Mchome peke yake.
Mzee Maokoto.
Mchome ndo tukopo naye.
Naam.
Tuliona mvua inanyesha mapema tu. Tukasema shughuli imeisha kwa sababu mashabiki wa Simba wenyewe wanaamini kama mvua ikinyesha wanashinda. Ni quality imeamua ama mmewazidi nje ya uwanja?
Na hiyo mvua ndio imewasaidia sana, kwa sababu imesababisha baadhi ya wachezaji wetu wao wanateleza. Nafikiri umeona Msonda anaenda kufunga goli baada ya kumpiga chenga kipa. Ilibidi iwe penalty, lakini all in all tunashukuru Mungu tumetoka na ushindi.
Chengine cha
Yaani ile mvua imewasaidia wao.
kukumbusha kuhusu mvua. Mganga wao namtegemea kuhusu mvua ameshakufa. Mechi ya kwanza mvua imenyesha, mnajua kimemkuta nini? 5-1. Mechi ya pili mvua imenyesha 2-1. Hii imenyesha tena 1-0. Mganga wao wa mvua kashakufa.
Tunaomba kwa niaba yetu utuombee Mama Samia.
Wasahau kabisa kuhusu mvua.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.